Hello guys, mambo vipi? I hope uko poa, mimi niko poa kabisa na leo nakudondoshia bonge la story ambayo story kwa upande mwingine imekuwa huzuni kidogo kwa upande ambao sisi tunapendelea sana kusikiliza nyimbo za gospel baada ya kuweza kupata taarifa ya msanii wetu huyu Joel Lwaga kuwa amepata ajali ya kimichezo. Je, utahitaji kujua ilikuwa vipi? Basi hakikisha unaungana nami kupitia hapa pa PMTV2 ili niweze kukupa zile za ndani ndani. Je, shida ilianzia wapi? Kupitia hapa PMTV2 tunaendelea kukumbusha kwa wale wanangu ambao wanapenda kubashiri, basi hakikisha unabashiri na PMBet ili uweze kushinda. Wanakuambia kwamba msimu huu bwana, kupitia katika promotion yetu ya Rowin, kuna milioni kama milioni 600 hivi zipo, na kila siku tunatoa milioni 3 inagawanyiwa kwa watu 10. Wanaondoka na vitita vyao, na huku magari 15 ya Toyota Harrier yanakusubiri wewe. Vipi? Hakikisha tunapitia na huo mchongo wetu katika kupitia website za PMBet kule, kajisajili sasa na pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisoswadu unaomba bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli ishumo, unaomba PMBet, ushindi ni uhakika. Sio kubahatisha. Na story yetu bwana na kudondoshia hivi. Wengi tunafahamu Joel Lwaga ambaye ni msanii anaimba gospel na anafanya vizuri sana katika upande huo, na wengi tumekuwa tukimkubali sana nyimbo zake katika mashairi anayoandika, awe Muislamu awe Mkristo, kila mtu amekuwa akimappreciate kwa anachokifanya. Lakini kidogo tumeweza kupata huzuni baada ya kuweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba amepata ajali ya kimichezo. Na ameelezea kuwa alipata jeraha la mguu wakati akicheza soka. Ilikuwa vipi? Ilikuwa hivi. Katika ujumbe wake mfupi aliandika kupitia Instagram, alisema kwamba kwa wale mmekuwa mkiniuliza shida ni nini, nilipata ajali ya kimichezo nikiwa mpirani, I mean soka, nikachanika nyama za mapaja. Aisee, noma sana hii. Kwa ndani, wazungu wanasema hamstring ama misuli ya mapaja. Inaonekana ni kwamba alipata ajali hii noma sana na ameumia vibaya mno, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya videos akionekana kwamba yupo akiweza kufanyiwa ile wanasemaje ile x-ray ya mwili mzima na kuweza kuangalia kama kuna shida sehemu nyingine yoyote. Na unajua huyu ni msanii ambaye watu wengi tumekuwa tukimappreciate, na hii unajua mtu kuweza kupata ajali ya nyama za misuli ya mapaja si mchezo, inahitaji muda kidogo kuweza kukaa fiti. Hivyo basi amesema kwamba matibabu yake yeye anatibia pale katika hospitali ya Aga Khan na ana kama wiki 2 hivi, hizo ni za chini chini ambazo nataka nikuweza kukupa. Ila ametuambia pia tuondoe hofu kwamba kwa sasa hivi anaendelea vizuri kutokana na uangalizi wa madaktari bingwa wapo Aga Khan wakaweza kumweka sawa. Hivyo basi tumwombee tu nyingi dua na kutegemea kwamba ndugu yetu bwana atarudi very soon kwenye kazi yake ambayo siku zote tushamzoea, na anatuburudisha na anatuelimisha na anatufanya tuweze kujua ufalme wa Mungu kwa kuweza kujifunza mengi zaidi katika mashairi yake ya kuimba. Hivyo basi watu wengi wamesema ya kwamba tukipitia comments nyingi watu wamekuwa wakisikitika na wengi wakimwombea dua kwamba aweze kupona mapema. Wengine wamesema kwamba inakuwaje tena na wewe miguu unaenda kuitonesha tena uko na soka soka na mwimbaji wapi na wapi jamani. Jamani. Hizo ni comments za mashabiki, mtu asicheze mpira jamani. Anasema kwamba sasa hivi anapumzika ili kuweza kuhakikisha anaweka jeraha lake vizuri, kwa sababu kuruhusu kidonda chake kiweze kupona kikamilifu zaidi. Hivyo basi alimalizia kwa kusema kuwashukuru mashabiki na wafuasi wake wote kwa maombi na salamu za kumtakia afueni ya haraka. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo aliweza kuongea Joel Lwaga. Hivyo na sisi kama PMTV2 tunamtakia kila heri aweze kupona vyema, japo imekuwa masikitiko makubwa kwetu kwa sababu ni mtu ambaye tunamkubali kinoma noma, na tumaini hata wewe pia shabiki wa PMTV2 unamkubali pia Joel Lwaga. Je, ni maneno gani ambayo unaweza ukamwombea Joel Lwaga katika wakati mgumu ambao alikuwa nao wa kuweza kuangalia afya yake ili kuweza kuponyesha kidonda chake sawa, kiweze kukaa sana, aweze kupona kiukamilifu zaidi kama anavyosema. Basi hakikisha una drop comment yako hapo kubwa sana ukimwombea dua nyingi Joel Lwaga aweze kukaa poa, au sio? Hakikisha pia una share kwa watu mbalimbali ili waweze kupata huu ujumbe, pamoja na kulike na comments ziwe nyingi za kutosha ili tuweze kujua kwamba vipi zinafika huko taarifa zetu, au sio? It's a girl here is a Chilk. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye.